Kwani hiki ni nini? Eti.
Mai. Kinaitwaje bidhaa hii?
Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna nilivyopika ugali wa muhogo pamoja na mlenda wenye nyama pori, kama wenzangu wanavyopenda kuita mlenda wa Kinigeria. Yes. Kwenye sufuria utaweka mafuta, kishapata moto utaanza kukaanga kitunguu maji. Ukishakaanga vizuri kitunguu maji, nitaongezea na karoti. Niliweka karoti, utaikaanga vizuri. Baada ya hapo sasa ndio utakapoweka zile nyama pori. Hii nyama pori ilikuwa ni ngumu, kwa hiyo niliipitisha kwenye pressure cooker kidogo. Okay? Then nitaikaanga pamoja na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Nitakamulia na limau robo pamoja, niliweka pia na Maggi cube moja, nikaweka na pilipili manga, yes, pilipili manga pamoja na paprika. Kama kuna viungo ambavyo upendelei ni sawa, unaweza usiweke, lakini hivi viungo vinasaidia sana kwenye ile shombo ya nyama pori. Kama unaijua shombo ya nyama pori ilivyo, viungo vitasaidia kupunguza ile shombo. Baada ya hapo utakaanga sasa ile nyama pamoja na mafuta na vile viungo vizuri, then nikaeka nyanya. Ukishakaanga vizuri vikiwa vinakauka vizuri, utaweka nyanya. Hii ni nyanya niliyosaga, ni nyanya mbili nilizosaga. Then utaweka chumvi. Kisha unaonja chumvi kwa sababu nyama pori wakati inachomwa ama inakaushwa wanatumiaga chumvi. Kwa hiyo jitahidi uonje chumvi kabla hujaongezea chumvi. Nikapeleka na pilipili ya mwendo kasi kwa ajili ya harufu. Mnanijua jamani, napenda mwendo kasi. Baada hapo utafunikia, utaacha endelee kuchemka vizuri, utakuja tena baadaye utafunua. Baada ya hapo ukishaona vimeiva vizuri ndio utakapoweka mlenda. Huu mlenda nilishaukatakata vizuri. Wa Nigeria wenyewe wanausaga, lakini mimi sikuusaga. Next time nitajaribu kwenye kuusaga. But mimi nikatakata tu kama mlenda wa kawaida, then nikauchemsha. Kwa hiyo wenyewe ukawa umeiva vizuri. Na mchuzi ukishakuwa umeiva vizuri, then ndio nitaongezea ule mlenda. Utageuza vizuri, utaacha ichemke kama dakika moja sekunde 30, then utaepua, utaweka pembeni, utaanza kuandaa unga wa muhogo. Huku kwa Wanyamwezi unga wa muhogo wanaita udaga, ndio maana mmeona kwenye hiyo nanio. Kwa hiyo container yangu nimeweka udaga, nitaupika vizuri unga wa muhogo. Najitahidi, nimejifunza kuupika. Kwa hiyo yeah. Baada ya hapo ukishakuwa tayari, nikaeka kwenye sinia kwa ajili ya kula. Jamani, chakula hichi kilikuwa kitamu, nisiwafiche, kilikuwa kitamu. Mjaribuni kufanya hivyo. Kama huna nyama ya pori, tumia tu nyama ya kawaida, nyama iliyokuwa kavu, uiunge vizuri na ili mlenda, upike na ugali wa muhogo, specifically muhogo, okay? Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, ningependa kujua, like, comment. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.